Mwisho wa wiki hii tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa, mchezo ambao unabeba hisia ya wanamichezo kwenye ardhi ya Tanzania. Ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa tarehe 16 mwezi huu wa 4 mwaka 2023 kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Macho na masikio wa Tanzania wote yako hapo kushuhudia mbungi lenye hadhi na ubora wa kimataifa. Umesikia chambuzi, tathmini ya kinifu kuelekea mchezo huo. Tuna vingi vya kuendelea kuzungumza na kufahamu kwenye kile ambacho tutakwenda kushuhudia kunako dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Leo nazungumza na George Ambangile, mchambuzi kutoka 88.9 Dar es Salaam Wasafi FM. Tuna mingi ya kufahamu kiufundi kuelekea mchezo huo venye weledi na ubora wenye hadhi sambamba na vile ambavyo tunakiona kwenye michuano mingine ya huko kimataifa. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, pasi na kuwasahau K4 Security, wataalamu wa ulinzi. Anayekupa picha ya ngavu ni Albert Mringo. Tuzungumze na George, tuna mengi vya kufahamu na kujifunza hapa. Mwana michezo usiondoke, karibu. Asalamu alaykum.
Salama kwema.
Mimi naipenda hiyo salamu sana. Tangia nakuja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna ile nyingine wanasemaga shalom. Au hiyo kwako haipo?
Hayo koko haipo hiyo.
Sawa. George, tunakwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo wiki hii. Ni wiki ambayo imechangamka sana kwenye masuala ya kimichezo. Kila mahali utakapopita ni Simba na Yanga, hoja zimekuwa nyingi. Kwako unaona joto la dabi ya Kariakoo ambalo la msimu huu ulipo kwa kiasi gani kwenye huu mchezo wa pili?
Haijabadilika, lipo vile vile tu. Simba na Yanga pressure yao mimi tangu nimeanza kushuhudia haijawahi kubadilika na siamini kama itakuja kubadilika. Ni kwa sababu ndio imebeba pande mbili za mashabiki kwa ukubwa sana hapa nchini. Yaani mashabiki wa Simba na Yanga ni mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo hakuna namna yoyote hii pressure itakuwa ndogo, ni lazima itakuwa vile vile tu siku zote. Sijui miaka ya huko, I'm not so sure, lakini kwa jinsi ninavyoona
Sawa. Utaniambia hapa kabla hujaanza kuzungumza mambo ya kiufundi, umesema tangia umeanza kuishuhudia dabi ya Kariakoo, dabi yako ya kwanza kuishuhudia ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa ni dabi gani? Unaweza kutupa kumbukumbu?
Da. Sasa hapo kuna kuishuhudia kwa kuangalia tu hivi hivi, yani ili mradi tu yani
Yaani ile dabi ya kwanza unaitazama sema leo nimeangalia mchezo wa Simba na Yanga kwa mara ya kwanza. Kumbuki.
Mpaka sikumbuki sasa.
Nyumbani kulikuwa kuna TV tangia kitambo eh?
Lakini sasa zilikuwa hazioneshwi sasa.
Ufuani. Ambayo basi ilionyeshwa.
Ambayo ioneshwa maana yake inabidi kuanzia kipindi ya Azam sasa. Azam wanaonesha.
Ndio.
Kwa sababu Azam ndio ameweza kutuonesha mpira vizuri. Kwingine tulikuwa kama vile tu yani kidogo kidogo, sijui Star TV, sijui nini.
Ya redio pia.
Ilikuwa tu sio kivile sana. Ya, kwa mara nyingi kwa redio labda tu uende uwanjani. Kwa hiyo
Kumbukumbu haipo sawa. Tuliache hilo. Jumapili tunamshuhudia mnyama dhidi ya Young Africans. Kila mtu amekuja na maoni yake. George, nataka kufahamu kiufundi tunategemea kupata dabi ya namna gani? Tunafahamu overall ni mchezo mgumu, lakini tukija kwenye tathmini ya kiufundi unamuona mnyama akienda kuingia vipi na Young Africans kwa ubora wao kwa michezo pia ya hivi karibuni wakienda kuingia vipi, ladha ya mchezo husika tutaipata kwa ukubwa wa namna gani?
Nafikiri ladha ya mechi ya Simba na Yanga mara nyingi inakuwa inaathiriwa na akili za viongozi, mashabiki, ambao inaenda kuambukiza benchi la ufundi na wachezaji kwamba hakuna mtu ambaye anatamani kupoteza hiyo mechi. Yaani hakuna. Na ndio maana katika miaka kama mitano hivi mechi za Simba na Yanga inawezekana ni chache mno ambao zilikuwa wow. Yaani mtu anatoka uwanjani anasema nimetoka kushuhudia mechi zinazohusisha timu mbili kubwa nchini. Ni chache mno. Nyingi zimekuwa kama unajua kwenye masumbwi kuna wale maboksa wale ambao wanatajwa kama Floyd Mayweather, kuna Tyson Fury, zamani kulikuwa marehemu Muhammad Ali.
Mike Tyson pia kwa ubora wake.
Nimewataja hawa, tumtoe Tyson, nimewataja hawa au wanasifika kwa kuwa unajua kuna yule mtu ambaye anatoa sana punch, afu kuna wale ambao wanakuinda, yani wanakulegeza legeza yani.
Anacheza.
Yes, wale maboksa zaidi wale ndio nasema hao wakina Tyson, wakina Floyd Mayweather.
Alafu kuna wale ambao wakiingia ulingoni unajua ukichelewa tu pambano limeisha. Yaani unamchukua mtu kama Manny Pacquiao, sijui Alexander Usyk, sijui Tyson mwenyewe, Deontay Wilder, yani wale ambao aggressive mno.
Deontay Wilder.
Mara nyingi pambano la Simba na Yanga unaweza ukasema ndo pambano la Muhammad Ali pamoja na Floyd Mayweather.
Okay.
Yaani wote wanakutana ambao style yao ni ile kama wanawindana hivi. Yani yes, yani Simba na Yanga hivi karibuni kwa sababu wanacheza kwa ile hofu ya baada ya mechi nini kitachofuata, kwamba tukifungwa nini kitachofuata, tukifungwa tutasemwa nini, tukifungwa nini kitaendelea kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Naanza kuelewa sasa.
Kwa ile hofu ile ikianza, kama ikiwakamata viongozi, Mashabiki ikiwakamata, jamani, chonde chonde tusifungwe, wachezaji chonde, tukifungwa sisi tutaonekana vipi? Kwa benchi la ufundi nao bana, tufanye tunavyofanya tusifungwe. Wachezaji oya, jamani jamani.
Tusifungwe.
Kwa hiyo alafu kishaingia uwanjani ndo mashabiki wanatapika hofu ya kutopoteza mchezo. Ndo ile wachezaji mara nyingi unakuta wanacheza wana hand brake. Niende siende, usinipe, mpe yule. Ile hofu ndo mara nyingi inaathiri tusishuhudie ile mechi ambayo inaakisi ubora wa wachezaji waliokuwepo katika zile timu zote mbili. Kitu ambacho mimi huwa natamani wachezaji waingie uwanjani na wakiwa na free soul, kwamba mimi najua ngoja nikaoneshe mamlaka yangu uwanjani, nacheza kwa uwezo gani. Mara nyingi Simba na Yanga wanacheza reactive football, wakikutana wana react mpinzani wake kafanya nini, sio wanakuwa proactive kwamba mimi sasa ndo naenda kugonga muhuri, wewe ndo utacheza mimi ninavyotaka. Yani kila mtu kama nisipoteze mechi, nisipoteze mechi. Kwa hata wale wachezaji ambao mara nyingi tunawatazamia waende alafu watuoneshe kandanda kubwa, baadhi yao, sio wote, wanakuwa kama vile kuku aliyemwagiwa maji, wanyonge, yani ndo huyu kweli, ndo huyu kweli. Kwa ni kwa sababu tu ya ile pressure inayotoka nje. Natamani yani kwa Jumapili mabenchi ya ufundi yote mawili yawe imara, wachezaji wawe imara, kuresist, kuikabiliana na ile pressure nje, kitu ambacho sio rahisi kwa sababu wale sio marobot, ni binadamu kama sisi, nao pressure inawakuta. Yani kuna wale wachezaji wametengenezwa kwamba kuna wachezaji huwa ndo unaweza ukakuta mechi zingine zote anacheza vibaya, inapokuja mechi ya Simba na Yanga ndo utamtaka. Yani kuna wachezaji wanapenda ile pressure, yani wanapenda watu wazungumze, ndo anapenda. Kuna wengine so unaweza ukafika mpaka kwenye issue za mbinu za nini, lakini mimi huwa naamini kwenye mechi Simba na Yanga, yule ambaye anaweza kuhimili pressure ya nje ya uwanja na mwenye uimara wa kiakili mara nyingi ndio huwa anampa nafasi kubwa sana ya kushinda mechi, kwa sababu unaweza ukatengeneza mbinu zako zote duniani unazozitaka, lakini mchezaji kama ameingia uwanjani na hayupo tayari kufight, hayupo tayari kukabiliana na ile pressure, mbinu zote zinatupwa dirishani, zote hazitofanya kazi, kwa sababu utamhitaji mchezaji ambaye yuko ready. Na kocha huwezi kutabiri, wewe sio malaika, wewe sio Mungu, kwamba bwana mchezaji fulani bwana akiingia uwanjani atakuwa mnyonge.
Sure.
Huwezi. Wewe unawaona mazoezini na mazoezini umeona a perfect performance ya wachezaji, na ndio maana ukachagua ile best 11 yako. Kwa baada ya hapo ni mchezaji akili yake. Makocha muda kama huu huwezi amini, kwenye big matches inawezekana 40% kocha anafanyia kazi mbinu, 60% ni jinsi gani anaingia kwenye vichwa vya wachezaji.
George, tukija upande wa kiufundi, mwatazama Young Africans kwa mchezo yao iliyopita michache, mwatazama Simba Sports kwa michezo yao iliyopita michache. Nataka uniambie kiufundi strength ya hizi timu iko wapi? Mtu akilishinda eneo gani anaweza kushinda mchezo ndani ya kiwanja?
Nafikiri wametofautiana. Nikianza na Simba kwa sababu ndo mwenyeji, si ndio? Nikianza na Simba, Simba sasa hivi katika kipindi hiki kama cha mwezi miezi miwili, kitu ambacho Robertinho amekifanya, kuna kitu pia amekiongeza, bado hakijawa imara sana anavyohitaji, lakini unakiona Simba sasa hivi kidogo bila wana press, Niliona dhidi ya Raja, Horoya, Vipers wana press juu. Na hata goli waliofunga dhidi ya Raja lilitokana na turnover. Walipress vizuri wakaiba mpira wakafunga goli. Saizi kidogo wanafanya hivyo. Lakini nguvu yao kubwa iko katika phase ya tatu. Katika mchezo wa mpira wa miguu kuna maeneo yamegawanyika. Tunasema ile phase ya kwanza, sehemu ya kwanza ya kutengeneza ya build up kuanzia nyuma, golikipa na mabeki. Phase ya pili kwenye midfield, tukishafika pale tunafanya nini? Phase ya tatu sasa kwenye eneo la ushambuliaji, mita 30 zile za mwisho, viungo washambuliaji na wafungaji wako wanafanya nini? Simba katika ile phase ya mwisho pale ambapo wana viungo wao watatu washambuliaji pamoja na mshambuliaji pale, ukiwaacha wacheze wana hatari kubwa mno, na mara nyingi wanafanya sana rotation. Ukiona ile team sheet unaweza ukamwona labda Chama yuko kushoto, Saido kwenye namba 10, Kibu au Sako wako kulia, na labda Jean Baleke ama Moses Boko, okay, itakuwa Jean Baleke kwenye center forward. Lakini ukweli wakishavuka eneo la katikati wana rotate. Wana rotate. Nia yao kubwa tu ni yani kuivuruga ile safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hali ya kawaida mimi nitakuwa naambia bwana wa kwako Saido huyu. Lakini unajua Saido yuko ndani kwenye namba 10, lakini ghafla unamkuta yuko kushoto.
Na wewe unahama.
What do I do? Niende naye kushoto ama ni stick katika position yangu? Nikisema ni ama, Chama ndo anakuja katika ile position. Ukisema okay, Chama kaja kwa position, unamkuta yuko kulia, alafu Kibu unamkuta pale. Nafikiri walifanya hivyo dhidi ya Horoya. Kuna muda walianza afu baadaye ukamkuta Kibu yuko nyuma ya Jean Baleke, afu Chama na Saido wako wide. Afu ajue vipi tunafanyaje? Kwa jinsi wanavyobadilishana. Lile ndo eneo lenye uimara sana kwa Simba. Ndio sehemu yao, yani ukiwaachia kwenye settled play, wamesettle hivyo wanacheza lile eneo, pengine watakuletea shida. Ndio maana nafikiri kwa takwimu ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi. Ni kwa sababu tu ya lile eneo jinsi wanavyocheza. Eneo lao lenye udhaifu, Simba wakianza mpira nyuma, lile ndo eneo kama unaweza kuweka pressure vizuri kwenye mpira. Onyango na Inonga ni defenders wazuri, wanapenda sana. Yani ukisema kwenda kugonga kuzuia, they do that, wanafanya vizuri sana. Siamini kama ni wazuri sana wakiwa na mpira mguuni. Kwa kama utaenda kuweka pressure vizuri kwenye mpira na ukawalazimisha waende long, wapige mipira mrefu badala ya kupiga pasi za chini kwenda kwenye midfield, maana yake ni kwamba eneo la pili la udhaifu wa Simba ni second balls. Wachezaji wa Simba ambao wako tayari kupigania mipira ya pili, duels tuwasema, kugombania au kupambania mpira, Kanuti, Mzamiru, Kibu, au ndo wanapenda zile duel kugombania. Lakini Chama na Saido hawajajengwa hivyo, na sio kosa lao. Yani kila mtu kuna vile alivyoumbwa yeye anavyoenjoy, hawaenjoy hivyo. Kwa kama Simba ukizuia pale kwamba usisubiri mpaka wafike kwenye phase ya tatu, pale pale kwenye phase ya kwanza ukawa unaweka pressure kwenye mpira, lile ndio eneo ambalo nafikiri huwa wana struggle, kwa sababu wakishaupotezaga pale mpira, ile shape yao ya ulinzi pale wanapopoteza mpira huwa inakuwa sio nzuri, na ndio maana mara nyingi huwa inakuwa rahisi kuifikia safu ya ulinzi ya Simba, kwa sababu wanapokuwa na mpira once wakiupoteza, shape yao ya ulinzi bado haijaimarika vizuri, na nafikiri ni kitu ambacho Robertinho anakifanyia kazi. Nilisikiza hata press yake dhidi ya Vipers aliongea hiyo, dhidi ya Horoya licha ya kwamba alishinda 7 aliongea hiyo, na nafikiri watu ile hawakuizingatia sana kwa sababu tayari walishashinda 7. Lakini ilikuwa muhimu sana. Alisema kwamba tunapopoteza mpira kuna muda tunakuwa open sana, ni kitu ambacho anafanyia kazi, na huwa anazungumzia sana objective philosophy. Yani anaamini bado wachezaji wanaenda kuishika, na ndio maana sasa hivi tayari wameshaanza kujua nini Robertinho anakihitaji timu ikipoteza mpira. Ndio maana Simba wanaweka pressure kwenye mpira, hawataki kuiruhusu timu pinzani waanze kubuild up kuanzia nyuma kuwafuata wao. Kwa hiyo ni kwa upande wa Yanga, sehemu yao yenye nguvu zaidi, mimi huwa naamini Diarra ni cheat code. Yes,
Ambao wengi hatulitazami hivi.
Exactly. Diarra anapunguza idadi ya wachezaji wa Yanga wanaotakiwa kuhusika kwenye build up. Kwa hali ya kawaida unatamani uwe labda na outfield players, yani ukitoa golikipa wale wachezaji wa ndani unatamani wawe watatu nyuma.
Kama sio watatu basi wawili afu mbele yao watatu, ama watatu mbele yao wawili. Unatamani uwe na idadi angalau ya wachezaji wanne nyuma kwenye build up. Diarra anapunguza idadi kwa sababu Yanga wanapoanza mpira nyuma, Diarra kuna muda anakuwa kama emergency center back. Ni kwa sababu tu ya ufanisi wake na mpira mguuni. Diarra sio tu anawazidi magolikipa wengi hapa mpira ukiwa mguuni, hata kuna wachezaji wengine wa ndani hawapigi pasi kama Diarra. Na nguvu ya Yanga iko kwa masenta back wawili na Diarra plus Khalid Aucho wakishaanza kufanya build up, kwa sababu wanakuwa na passers kama wanne, Diarra, masenta back wawili na Aucho, watu wanne ambao ni passers wazuri. Na ndio maana Yanga unaweza ukashangaa wanafunga goli moja na mechi imeisha. Sio tu kwamba wanakuwa wanazuia vizuri, lakini pia wanajua kukaa na mpira vizuri. Ni kwa sababu tu ya wale watu wao wanne wa nyuma, center backs wawili, ma center back wote wa Yanga wako comfortable na mpira mguuni. Bakari, Diki, Baka, yule wote wako comfortable na mpira mguuni. And then ongezea Aucho alafu na Diarra. Kwa hiyo kama ukiwapa muda na nafasi kwenye mpira Yanga nyuma wakianza kufanya build up, easily wanafika mbele. Kwa sababu watu wao wanne nyuma ni nadra mno kupoteza mpira. Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo nafikiri hata Robertinho wa Mgunda atakaa, we can let them start. Tusiwaruhusu wa start. Kwa sababu utofauti na Simba, Yanga huwa wakifika mbele ni individual brilliance. Ndio maana hata magoli hawajafunga mengi kama ya Simba. Of course wamefunga mengi kuliko labda mtu mwingine yote kasoro Simba. Ni kwa sababu tu wanapofika katika mita 30 za mwisho ni individual brilliance ya Mayele, Kennedy, Jezi, yani uone labda ile interchange ya passing ni mara chache sana. Nafikiri niliona walivyocheza na Bamako, kitu kama hicho. Bamako au Monastir zilipigwa short passing kama 3-4, akapiga cross Jezi Moloko, Musonda akamalizia. Nafikiri kati ya Monastir au Bamako, kitu kama hiyo. Ni Monastir, yes. Ni mara chache sana unaona vile Yanga anafanya. Lakini mara nyingi ndio unaona goli kama lile alilofunga Mudathiri dhidi ya TP Mazembe, goli alilofunga Jezi Moloko kaiba mpira kafunga, goli ambayo Musonda ulimuona alipiga chenga watu watatu wanne akamwekea Mayele. Ndio unaona type hiyo ya magoli.
Dhidi ya Kagera juzi, Fiston pembeni mwa uwanja, Aziz long range.
Exactly. You see? Yes, ndio mara nyingi unaona hayo. Sehemu ile bado hawana technical players wengi. Yaani ile sehemu unaweza kukuta ndo kama vile Mayele, Aziz Ki, lakini technical players sio wengi mno. Kwa ni tofauti na Simba, ni ndo kama vice versa. Yaani Yanga ukienda kuwafanyia pressing unapoteza muda kwa sababu ya hiyo Diarra. Yaani ukienda ana uwezo wa kupiga pasi ya mita 40 50 pa kwenye kifua cha Juma Shabani ambaye ame overlap. Ukienda kufanya pressing anaweza akapiga pasi ndefu kwa Mayele. Kwa utakuwa una off kwamba nikienda nitaacha space nyuma, anaweza kaipiga pasi ndefu. Kwa lazima utasema uwe deeper. Na ukidipa maana yake unawanyima space wakina Mayele, Musonda, Moloko ambao wanapenda space. Lakini kwa hali ya kawaida kwenye dabi, yani ujue dabi ilivyo na mashabiki wakiwa uwanjani. Hata kama mimi na wewe tunapasiana tu hapa ta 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 ta, utashtukia tu. Sasa ile itamkera mchezaji. Ah, sikubali. Kwa ukikereka na ile kelele, ukisema uende, unaacha space nyuma, mtu atapiga long pass, unaadhibiwa. Kwa nafikiri nguvu ya Yanga kubwa ipo kwenye build up phase namba 1. Nguvu kubwa ya Simba yuko kwenye phase namba 3. Kwa hizo zote zinaenda kuingiliana. Na jinsi gani Yanga watadili na phase namba 3 ya Simba ni kwa sababu sasa hapo ndo akina Bangala Aucho inabidi wafanye kazi ya kumstopu Chama, Saido, akina Kibu maeneo ya na madefenders wao pale. Na pia kwa upande wa Simba ni jinsi gani wakina Mayele, Musonda, Jezi Moloko watakuwa na ujasiri wa kusema tunakuja kuwa press, afu tuone kama mnaweza mkapiga through ball chini kwenda katika viungo wenu wakati. Kwa nafikiri sehemu hizo mbili, nani ambaye atakuwa anadili vizuri na nguvu ya mwenzake na kutumia udhaifu wake.
George, tuzungumze kuhusu ubora wa hizi timu katikati ya viwanja, nikizungumzia eneo la kiungo kuanzia viungo wa chini mpaka viungo wa juu ambao ni namba 10 kwa ajili ya supply na kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Upande wa Simba unaona nguvu kiasi gani, upande wa Young Africans unaiona nguvu kiasi gani, na hasa eneo la kutengenezea magoli ambapo ndio tunategemea tuone burudani kubwa kutoka kwa wachezaji ambao wanahudumu hapo kama Chama Clatous, Saido Ntibazonkiza, Stephen Aziz na wengine.
Hizi timu mbili zote Diego anatengeneza sana nafasi. Na Mashabiki saizi wa Mpenja TV hapa hawatakiwi hata kuamini maneno yangu. Wakiwa wanaangalia tu mechi za Simba na Yanga, wenyewe tu wanakuwa wanahesabu nafasi zinazotengenezwa. Timu hizi zinatengeneza sana sana nafasi. Kwa hiyo kwenye swala la ubunifu kwangu mimi sina shida. Mtu atapima assist. Niwaambie tu watu, mimi huwa napenda kupima chance created, nafasi zilizotengenezwa kuliko assist. Kwa nini? Assist haitegemei. Kwa mfano zile assist 14 za Chama sio tu zinategemea yeye Chama. Pengine Chama angestahili kuwa hata na assist pengine 30, pengine ni kwa sababu tu akitengeneza kuna mtu kafunga. Kwa assist inategemea watu wawili. Chance created inategemea ni mimi tu mmoja. Kwa pima nafasi zilizotengenezwa kuliko assist. Ili iwe assist lazima mpira uingie wavuni. Kwa unaweza kwa mfano kwa mashabiki wa Yanga ambao waliangalia mechi na Kagera, Mayele kabla hajafunga alikosa nafasi kama tatu hivi. Nzuri tu. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu kule hajaandikisha assist, lakini sio kwa sababu hawezi kutengeneza nafasi. Alitimiza jukumu lake la kutengeneza nafasi nzuri. Kilichobaki ni Mayele, Musonda na nani waweke mpira wavuni. Ukiweka mpira wavuni maana yake nitakuwa na assist nyingi. Ni mara nyingi tunaona Aziz Ki anapiga through balls, ni mara nyingi tunamuona Juma Shabani Lomalisa anapiga cross nzuri, hazimaliziwi vizuri. Zisipomaliziwa vizuri, mpira ukiisha hakuna mtu atakayekumbuka chance created ya Azizi, ya Juma, ya Lomalisa. Hakuna atakayekumbuka. Lakini mpira ukiingia wavuni tutajua, kwa sababu namba zitaandikwa za assist. Kwa hiyo tutajua ni kwa sababu tu yule kamalizia. Kwa hiyo utofauti ni kwamba Simba wana watu wengi ambao wanamalizia nafasi zao. Yanga, kwa mshabiki wa Yanga sasa hivi anaweza akaniambia Tuisila ana magoli mangapi, Morocco ana magoli mangapi. Unaweza kuona ukiangalia katika ile chart ya kufunga magoli unamuona pale Azizi pamoja na Fiston Mayele. Lakini wengine
Fiston akiwa mbali sana.
na ukitaka kujua utofauti huo, Faisal hajacheza mpira muda gani? Almost miezi mitatu minne. Ukienda kwenye chart za kufunga magoli unaliona jina lake akiwa Yanga, magoli 6. Tushapata hiyo definition.
Nakuelewa.
Kwamba maana yake huyu mtu ambaye hajacheza mpira takriban miezi minne, lakini katika ile chati ya kufunga magoli yupo akiwa na magoli 6.
Bado yupo.
Hakuna mtu mwingine ambaye amesema bwana katika kipindi cha miezi minne nipande juu, na hata uhitaji midfield, chukua tu hata wachezaji wa pembeni. Lakini unaweza ukaenda pale Simba ukakuta kuna wachezaji takriban 5 kwenye kufunga magoli ambao wamechangia. Kwa exactly, kwa hiyo umalizia, ila kwenye kutengeneza magoli Yanga Simba wanatengeneza sana nafasi.
Ameingia Baleke sasa hivi ana 7.
Lomalisa cross akiwa anapiga ni za hatari, Juma Shabani anapiga cross za hatari, Aucho anaweza akapiga lofted ball, chwa wa juu chance. Hata wale wakina Jezi Moloko kuna muda wanatengenezaga nafasi. Kwa hiyo ni umaliziaji tu. Nafikiri advantage ambayo anayo Yanga ni kwa sababu tu muda mwingine hahitaji kufunga magoli mawili matatu kushinda mechi. Yanga anaweza kafunga goli moja, game over.
Akamaliza.
Huo sasa ndio unaweza ukawa ugonjwa wa Simba. Simba muda mwingine anahitaji kushinda goli tatu ili ashinde mechi. Simba anaweza akafunga goli moja akashindwa kushikilia bomba, goli likarudi. Ni kwa sababu ana score. Yani kila mtu kuna sehemu, yani unaweza ukaona udhaifu wa A ndio nguvu ya B, alafu udhaifu wa B ndio nguvu ya A.
Oh, okay. Ndio nguvu ya A.
Kwa wote hawa kuna sehemu wanapishana nguvu na udhaifu wao.
Sawa. Kwa mantiki hiyo huku tunamaliza maliza George, Young Africans ni bora kwenye chance created kuliko Simba.
Wote Simba asingekuwa hodari kwenye chance created wangeongoza vipi kwenye, kwa sababu unafungaje magoli kama utengezi nafasi? Kwa ndio maana nasema hawa wote unaweza, kama tungekuwa na mzee wao Anwar hapa angetupa kwenye issue ya kutengeneza nafasi.
Angetuambia vizuri.
Simba na Yanga inawezekana umetoa hela mfuko wa kushoto umetoa kulia. Kama tofauti inaweza ikawa ni kiduchu mno. Kwa wote wanatengeneza sana nafasi. Tofauti ni moja tu, kwamba Simba wanatumia sana nafasi kuliko Yanga. Yanga wanafunga magoli machache. Licha ya kwamba cha ajabu Yanga sikumbuki mechi gani ambayo imeisha hajafunga goli. Sikumbuki mechi ambayo Yanga imeisha hajafunga goli.
Dhidi ya Ihefu alifunga goli, ilikuwa 2-1.
Si 2-1. Sikumbuki mechi imeisha Yanga hajafunga goli. Ndio maana nimekuambia Yanga hahitaji kufunga goli 5 kushinda mechi ya mpira wa miguu. Moja tu inaweza likatosha. Kwa sababu A wanazuia vizuri, alafu B wanajua kukaa na mpira. Kwa mpaka wewe mpinzani upate uende kumshambulia kwanza, inabidi umpokonye. Na kisha upata, Yanga akipoteza mpira, Musonda na Jezi Moloko wamerudi nyuma kuzuia. Mbele anaweza kabaki mtu mmoja tu. Na hatari inayokuja ni kwamba Yanga mbele anaweza kabaki mmoja Mayele. Huyo huyo tu mmoja, timu pinzani ikawa ina hofu. Na kwa wakati kwa hali ya kawaida kama wote wakirudi nyuma mmoja kabaki mbele, nyinyi timu pinzani mnasema haleluya, twendeni sasa. Sikabaki mmoja, lakini huyo huyo mmoja tu Mayele akibaki, mna hofu ni kama nyuma center back, bro, tusiende. Tusiende kwa sababu he's quick, strong finisher. Mayele ana nguvu, ana kasi, anaweza akamalizia nafasi. Na kuna magoli anafunga, ndio maana tunasema huwa nasikiaga kama mashabiki wa Yanga, Mayele anakosa magoli mepesi, anafunga magumu. Yaani ile sehemu ambayo wewe hujui anafunga ndo anafunga sasa. Sehemu ambayo unajua hii ndo goli rahisi funga ndo atakosa sasa. Kwa hiyo unakuwa unaofa, anaweza akafunga goli hata ndo kama vile Kagera. Yani ile utaihesabu ujue assist ya Juma Shabani.
Ndio, ingekuwa imetokea chini.
Lakini kiukweli unaweza kusema Mayele goli kajitengeza mwenyewe kwa sababu kachukua mita takriban 60 70 anaenda kufunga mwenyewe. Lakini kwa Simba ni kwamba chance itatokea kulia, kushoto, yani sijajua kama Kapombe atakuwa fit kucheza mechi hiyo, I don't know. Lakini Kapombe atapiga cross, Zimbwe atapiga cross, nafasi zinatengenezwa, Chama atatengeneza, Saido Ntibazonkiza atatengeneza, sijui Sako, yani nafasi zinatengenezwa kote kote na wanafunga magoli kwa sababu Moses Phiri saizi kama amekosekana kikosi cha kwanza, lakini tayari ana magoli mangapi? 9 sijui 10. Jean Baleke huyo ndo kwanza amekuja magoli 7. John Bocco magoli 10 sijui. Kwa unaona Saido Ntibazonkiza magoli sijui 7 9 yale. Chama tu ndo magoli 3, lakini Sako na magoli 7. Kwa unaona idadi ya magoli yanapotokea, yani magoli yapo. Kapombe anafunga magoli, Zimbwe kafunga magoli, Inonga sija na magoli 2 sijui. Kwa unaona yani magoli yako everywhere. Shida ni kwamba wakipoteza ule mpira Simba
Kwenye kuulinda inakuwa changamoto.
ndio inapokuwa hatari.
Sawa, George, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimepata test ambayo nilikuwa nataka kusikia kuelekea dabi ya Kariakoo.
Kwa mimi binafsi natamani sana. Natamani sione handbrake uwanjani. Natamani kwa sababu Yanga kuna quality ya kutosha.
Handbrake unamaanisha kusimama ku.
Kwamba yani kwamba watu wawe wana sita sita, ule uoga ule kwamba ule unajua ile unacheza mechi na mentality ya kwamba sitaki kupoteza. Actually kwanza niseme tu ninawaelewa kwa nini wanakuwaga na uoga ule.
Lawama zake nzito, Sheikh.
She, ukifungwa kama Simba Yanga yoyote atakayefungwa, maana yake atataniwa kuanzia sasa hivi mpaka msimu ujao mechi wanaenda kukutana tena.
Kwenye mechi nyingine ndio.
Can you imagine?
Sure.
Matani yake ni makubwa mno. Kwa hiyo huwa ninawaelewa kwa nini yani hata wachezaji nao wanakuwa na hofu ya kutopoteza mechi. Kitu ambacho kwa ubora wa wachezaji wa Simba, ubora wa wachezaji wa Yanga, natamani watuburudishe. Yaani natamani tupate ile ladha, yani kwamba hata mataifa ambayo yako nje ya Tanzania hapa au Afrika Mashariki na Kati waangalie afu waseme
Mchezo dume.
vidume viwili vya Tanzania vimeupiga. Kuna muda natamani nionage hata ile mechi iliyopigwa. Kuna mechi afikiri kwa Gasija Mtani Jembe ilishaga 3-3. Kuna muda natamani nione kama vile.
Simba wanafanya comeback.
Natamani 3-3. Yaani kama sare. Natamani sare hata ya 2-2, ya 3-3. Yaani uwanja ule muda wote watu wanatapika. Yaani natamani kila mtu mshabiki akitoka uwanjani amwambie mwenzake una bahati wewe. Una bahati kuliko yani unatoka uwanjani afu unasema hata unaogopa kumwambia mwenzako una bahati kwa sababu ya kutengeneza nafasi ya kutosha, mpira ulikuwa mbaya. Yaani unamwambiaje mwenzako una bahati?
Inabakia upande mmoja tu, Simba waliopiga ama Yanga waliopiga.
Haipo, yani tutakuwa tunabishana tu. Nafikiri kuna kipindi hapa rafiki yangu Ahmed Abdalla aliendaga sehemu fulani pale Posta, alikuta watu wana mashabiki wa Simba na Yanga. Cha ajabu hiyo mechi ilikuwa Simba alikuwa ametoka kufungwa mechi ya kwanza kabisa ya Champions League. Simba alitoka kufungwa na Raja, Yanga alikuwa ametoka kufungwa na Monastir. Hawezi kutaniana. Unajua cho wanataniana sasa. Hivi jezi ya nani nzuri zaidi? Serious. Ukiona hivyo ujue hakuna mtu anaweza kumtania mwenzake kwa kilichotokea uwanjani. Kwa natamani kwamba wakikaa kwenye viunga vyao vya soka, mwanangu lile goli la pili lilikuwa lile la tatu, lile letu vile. Mimi natamani kuona goals.
Kama sare hiyo ya magoli, kama atakayebabuliwa babuliwe tu. I don't know nani atakayefungwa. Kama mtu atababuliwa atababuliwa tu. Nataka kuona entertainment, nataka kuona watu heshimishe kama timu mbili bora kabisa, kwamba sasa twendeni tucheze, kila mtu aoneshe mamlaka yake. Wote hawa umeona wamefuzu katika hatua ya robo finali katika mashindano ya kimataifa na ndio top 2 wako pale na wamefuzu nusu finali Azam Sports Federation. Ende pale kwa Mkapa, show us, tuonesheni nini ambacho mnacho. A game of football, a proper game of football.
George, asante sana. Hii hapa kwako. Kwa wakati wako. Alafu kuna mtu aliniambia kabla nikimaliza kuuliza maswali nikuulize kwa nini mechi nyingi huwa huendi kuangalia uwanjani za Tanzania. Sisi tunakwenda uwanjani hatukuoni, tunakutafuta sana. George, George, George.
Kwa hii siwasemei wachambuzi wengine, mimi mwenyewe kwa kazi yangu natamani mimi ujue bwana, napenda kuongea nikiwa uwanjani. Yaani hata nikiwa naangalia ndondo tu hizi, yani napenda kuongea. Kwa hiyo kama nikiwa uwanjani na huwezi kuepuka. Kwa hiyo ile utapoteza focus. Kwa hiyo napendaga nikaa kwenye TV na mara nyingi hata nikiwa naangalia kwenye TV, trust me, wauliza hata watu wote. Yaani tu sasa hivi tu ni kwa sababu tu ya shemeji yenu, muda mwingine tu anakaa tu pembeni. Lakini nikiwa naangalia mpira huwa napendaga niwe peke yangu, niwe na full focus. Yaani niangalie kila kitu nisikose details, kwa sababu ili nipate uwanja mpana wa kuanalyze game. Kwa sababu mwisho wa siku nikiwa sehemu nyingine nitakuwa tuna analyze timu ikiwa na mpira. Okay, yani kwa mfano Simba ndo ana mpira, wakina Chama wako juu kule. Nikiwa kwenye TV napata fursa ya kumwangalia Inonga na Onyango wanafanya nini. Chama na Saido ana mpira wako kule, Inonga na Onyango wanafanya nini. What if Chama akiupoteza ule mpira? Je, Inonga na Onyango wako sehemu sahihi? Ili mpira ukiisha nijue kabisa kwa nini Bangala pale aliruhusu mtu amepita. Kwa nini Aucho. Kwa hiyo badala ya watu ambao watakuja watachambua kwamba Mayele alifunga goli zuri, mimi nitawaambia Chama pale bwana katupotezea mpira. Mimi itatakiwa nije niwaambie licha ya Chama kupoteza mpira, shape ya ulinzi ya Onyango, Inonga na Kanuti wakati Chama na mpira haikuwa sahihi. Ile shape ingekuwa sahihi, kosa la Chama usingeliona. Ile shape wakati Diarra na mpira, Job hakufungua mwili wake vizuri. Kwa hiyo badala ya kulalamika Aziz Ki hajapata mpira wa kumchezesha Mayele, Job hakukaa katika engo nzuri ya kureceive mpira ili aupeleke kwa Aziz Ki. Kwa hiyo nikishauona ni uwanja mzima hivi nikiwa nimetulia kwenye TV napata uwanja mkubwa wa kuanalyze kuliko nikae kwenye redio au Instagram nisimulie. Kwa bahati mbaya sana saa hizi nafikiri iliende kwa wachambuzi pia wenzangu wanaotusikiliza na wanaosoma maandiko yetu sio wajinga, wanafuatilia, wanaojua mpira.
Wanafuatilia.
Tukifanya juu juu tukasimulia, wataona tumesimulia, nao wanaangalia na macho yao si tulichokiona. Tuwape kile kitu ambacho ni extra, ambacho akikaa naye afanye ukiona mshabiki anayekufuatilia akafanya umefaulu ndugu yangu. Ila tu ukiona anafanya
Mwamba huyu.
mbona kanisimulia tu, yani utaishia kusema Jezi Moloko alienda pembeni akapiga cross, Mayele akapiga kichwa.
Sawa.
My friend, nimeona.
Umehadithia.
Niambie kwa nini Jezi Moloko alipiga cross? Kumbe ni kwa sababu Saido aku close down kwa Shaban Juma, akuweka pressure kwenye mpira. Manake passing angle ilifunguka kwenda kwa Jezi Moloko. Kwa ndo maana akawa free, badala ya kumlaumu Zimbwe akum close down, anzia na Saido, kwa nini alitembea? Kwa nini aku close down?
Sawa. Ukifikia kipindi ambacho utakaa kwenye benchi la ufundi, itabidi tukuwekee screen pale.
Screen lazima ikae. Unajua goli likifungwa ndo maana siku hizi makocha unakutana nao Ulaya kule wanakaa wanaangalia.
Sasa hiyo NBC Premier League sasa hapo unazungumzia EPL.
Sasa NBC Premier League hapo ndo wanakuja wale yule Mzimbabwe na yule waliomwajiri Yanga, wale ma analysts.
Sasa wewe ndo kocha kwa benchi la ufundi, Manungu Turiani.
Ndio naenda naye, angalia huko. Angalia nini kinachotokea. Unajua
Wakufungie screen pale pale Turiani Manungu.
siku hizi kuna makocha saizi ukienda kwa wenzetu huko Ulaya kwenye viwanja vya mazoezi kuna kitu wamekifunga hivi kwa juu, kwa kocha anakaa juu.
Oh.
Ukikaa hivi juu unaona vizuri mno.
Ndio maana sisi tunaomba kocha. Kocha akikaa hivi anaangalia mpira, my friend, kufanya substitution, yani kujua makosa ni ngumu. Ndio maana watu wanapenda kukaa juu hivi. Ukienda mazoezini
Hata ukiangalia mabenchi ya ufundi yale kwa namna kidogo kuna kahiti hivi.
kuna sehemu ukikaa hivi, yani ukiwa unaangalia mpira hivi unaona vizuri.
Unaona.
Kwa hiyo kila kitu teknolojia. Mpira bwana umekuwa sana sana.
Ni kwa sayansi. George, nikushukuru sana. Ya pili.
Asante sana.
Mwanamichezo huyo ni hapa, amenifunga hapa. Mwanamichezo huyo ni George Ambangile, mchambuzi kutoka Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam. Tumezungumza mengi, kubwa ni kuelekea Jumapili, siku kubwa ambayo macho na masikio ya Tanzania yote yako hapo. Ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, mchezo mkubwa kwa Afrika Mashariki na Kati kiujumla. Matumaini yangu kwamba utakuwa umeenjoy na kupata tathmini ya kinifu yenye weledi na viwango vyenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo, mwanamichezo. Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.